Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah.
Ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji wa kufuatilia vipindi vyetu, tumeona leo si vibaya niwaeleze faida ya mti huu unaitwa mnyumbunyumbu. Huu mti mnyumbu kwa kweli una faida nyingi sana. Kama ukiufuatilia kwa makini utapata faida nyingi sana kupitia huu mti. Huu mti ni mti ambao unatibu magonjwa mengi, unatibu magonjwa mengi. Huu mti kama unavyouona hapa, unabandua, unakuja unabandua magome yake haya. Ukishabandua magome, unatafuta mti mwingine unaitwa mkunungu, unachanganya mchanganyiko wa miti miwili. Ukishachanganya mchanganyiko wa miti miwili, unakwenda unachemsha hiyo dawa. Atakunywa mtu mwenye tatizo la UTI, tatizo la UTI au tatizo la kutokuwa na nguvu za kiume. Kama nguvu za kiume ni hafifu, basi dawa hii, mti huu ukichanganya na mkunungu ni mujarabu sana. Mtanipa majibu tu. Kama huamini basi fanya hivyo, fuatilia. Kama ulikuwa una ugonjwa wa UTI, UTI sugu ambayo ukienda hospitalini ukitumia dawa baada ya muda inarudi, baada ya muda inarudi, basi nakushauri tumia dawa hii, tumia mti huu. Tafuta na mti mmoja unaitwa mkunungu, changanya kisha chemsha, anza kunywa. Tumia ndani ya siku 3. Ila kipimo cha kunywa, kila unapokunywa unywe nusu lita, nusu lita. Basi ndani ya kwanza, ukianza tu kunywa ile mara ya kwanza, kuna mabadiliko utayaona. Kama mkojo ulikuwa ni wanjano, basi mkojo unabadilika unakuwa mweupe kabisa. Pia hata booster ya nguvu utaiona. Kama kulikuwa kumezofika zofika huku chini, na maanisha kuwa kwenye sehemu za uume kukiwa kumelala, basi utaona kunaanza kuamka na hatimaye kunakuwa kuko safi kabisa. Faida yake nini? Kinachofanyika ili kuleta huo mfumo wa kubusti? Sio kubusti, ni kutibu. Kana kwamba hii inakwenda kufagia na kutoa uchafu wote ndani ya kibofu, inasafisha kibofu, hatimaye mirija inakuwa safi kabisa, pampu za mirija zinakuwa hazina shida. Basi mimi naona niwachie hapa kwa leo. Fuatilia huu mfumo wa hii miti miwili, utanipa majibu. Ina faida kubwa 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 sana, ina faida kubwa sana. Naomba niwashukuru, tutakiane kila laheri na tutaendelea kuelimishana kila baada ya vipindi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.